Serikali ya Uganda imeonya kwamba huenda maambukizi ya virusi vya Corona jijini Kampala pekee yakaongezeka zaidi ya kuwa mzigo mkubwa kwa mifumo hafifu ya afya nchini humo. Kutoka Kampala, John Ojambo na taarifa zaidi.
Kulingana na ripoti ya hivi punde kutolewa na waziri wa Kampala Betty Amongi, asilimia kubwa ya maambukizi ya virusi vya Corona yanafanyika maofisini na maeneo ya kazi, ikifuatiwa na majumba makubwa ya kibiashara, usafiri wa umma, mitaa duni, mikusanyiko ya kisiasa, hospitali binafsi, huku masoko yakifungua orodha ya maeneo 7 hatari zaidi jijini Kampala. Serikali inasema kwamba wengi wanaoambukiza au kuambukizwa katika hospitali binafsi mara nyingi hawaonyeshi dalili za homa ya COVID-19 na kwamba hukimbilia ushauri wa wataalamu wa afya wakiwa tayari wamezidiwa na baadaye kuaga dunia.
We are registering death that has passed through private hospitals.
Hospitali binafsi hazichukuliwi maanani vipimo dhidi ya Corona kama vya lazima, na hii imepelekea maambukizi pasipo ufahamu.
Then when a person is now for a burial, the test comes back to show that.
Watu wengi hata hivyo wamelegeza kamba utekelezaji wa masharti ya afya kama vile uvaaji barakoa na kunawa mikono yaliyowekwa kabla ya marufuku kuondolewa. Ronald Bwire anasema kwamba hii imechangiwa pakubwa na shughuli za kisiasa ambazo zimeshika kasi nchini, wengi wakikosa imani kuhusu kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19 nchini.
It's a political issues that has raised up. Hapana fikiria ati iko ugonjwa iko. People are demonstrating, nasema hakuna ugonjwa.
Kulingana na Bwire, ahadi tupu za serikali vilevile zimewafanya wengi kukosa imani na taarifa inayotolewa na serikali, mfano ukiwa usambazaji wa barakoa kwa kila raia, mikopo kwa vijana pamoja na chakula, vyote ambavyo kufikia sasa havijatekelezwa vikamilifu. Nikiripoti ITV kutoka Kampala, mimi ni John Ojambo.